Ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans hapa akiwa katika kikao hichi na wanahabari wa Young Africans, mwingine ni Roatna Bro Azizi. Anazungumza mengi, lakini machache kati ya mengi ambayo yamejiri katika kikao hichi ni juu ya mustakabali wa usajili ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo kimsingi tayari amekwisha tangaza sajili ya mchezaji nyota wa zamani wa Azam Football Club, na huyu ni Prince Mpumelelo Dube ambaye kwa mara ya kwanza anafanya mazoezi akiwa na uzi wa kijani na njano, na huyu ni afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe. So far so good. Pia tunafahamu juu ya uwepo wa Prince Mpumelelo Dube, huyu mwana wa mfalme ambaye ameanza mazoezi yake kama ambavyo namuona hapo leo kwa mara ya kwanza, for the first time, akiwa na uzi huo wa Young Africans, wanajeshi wa Jangwani. Na afisa habari na mawasiliano anazungumza nini hasa juu ya usajili huo? Tunafahamu ya kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao pia ameonyesha uwezo wake akiwa na Azam Football Club, ni timu ya Mani Club ya wastani. Pembeni yupo Yao Kouassi Attohoula, pembeni pia kwa upande wa kushoto yupo Nickson Kibabage, lakini pia katikati yupo Prince Mpumelelo Dube, na hapa ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans anatanabaisha juu ya qualities na strategies ambazo kama klabu amejiwekea kuelekea msimu ujao. Tunafahamu vyema ya kwamba Young Africans target yao kubwa msimu ujao ni kuhakikisha wanaishia katika hatua ya fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kama ambavyo kila mmoja anafahamu ya kwamba ni usajili ambao wamekuwa na target kubwa na malengo makubwa ni kuhakikisha klabu hiyo inafanya vizuri zaidi. Na speaking about strategies, speaking about the quality of the players, tunazungumzia juu ya uwepo wa Clatous Chota Chama JR, tutazungumzia juu ya uwepo wa Pacome Zouzoua, lakini pia Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, pia Khalid Aucho Mudathir, lakini pia yupo Yao Kouassi Attohoula na huko ni Boka, katikati yupo Ibrahim Bacca na Dickson Job, lakini pia katika lile goli kwa maana ya milango mitatu yupo Djigui Diarra, yote huyo kutokea pale nchini of course tunaizungumzia moja kati nchini katika taifa lile la Mali, na ndivyo ambavyo of course Young Africans inapanga mikakati yake pia kuelekea katika pre-season.